Tuonekane.
Shida. Yaani mimi shida kitu kwa kinanikwaza. Kwa kamera ishoot na simu yote.
Wewe hauna simu usiseme hivyo.
Hapana, simu sina, simu za wanawake.
Ovyo sana Nyarugusu. Duni.
Sasa makamera huwa wanapigwa.
Kwa mwili gani?
Jean-Pierre, nana maliza tontongoze.
Hiyo alijua dada. Nilijua tu.
Maliza hapo tukutane baadaye.
Mwenyewe upendo.
Toke kule watu ya sosiale upendo.
Katika ibada hii Mungu, tunataka kuanza kuifungua rasmi. Tunaalika uwepo wa Roho Mtakatifu uwepo mahali hapa. Msimamizi Mungu ukimuongoza, nikishusha kila elimu ya kibinadamu mahali hapa, mbingu ikatawale, Mungu ukamuongoze katika roho, na ratiba yote ambayo tunaenda kupita mahali hapa iwe chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Kila kusudi la giza ameenda kukanyaga kwa jina la Yesu Kristo, usipate nafasi. Huduma hii Mungu tumeanza rasmi, uwe pamoja nasi. Ninaomba ni ndani ya utukufu wa jina la Yesu. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kuchelewa na kuokoa muda, ningekuomba tu ndugu yangu mahali ulipo uweke sadaka yako mkononi, na waimbaji na wakaribisha kwa nyimbo moja tukiendelea kutoa sadaka yetu, nyimbo 44. Karibu.
Nyimbo 44. Ndio nayo
Nyimbo 44 ya wokovu. Karibu kwa sadaka yako.
Mbele mbele tukashinde majaribu, twapiga vita kwa imani, tuvumilie. Twapiga vita kwa imani, tuvumilie yote.
Familia vile vile kijiji nao wakijitayarisha, familia ikitoka kijiji mnafata.
Turudi nyuma, turudi nyuma. Aturudi picha mbele patabana. Vipi?
Karibu familia.
Niambie ni picha hii au ni
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Tunataka tutoe risala ya marehemu mama yetu marehemu kijana wangu. Naomba sote tutege masikio. Naomba kijana wangu anisaidie kusoma, maana macho sasa hivi naomba anisaidie.
Risala fupi ya marehemu leo tarehe 21 mwezi wa 7 2025. Historia ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Alinda Akili Arlen kwa jina maarufu Baby. Alizaliwa Bukavu, DRC tarehe 13 mwezi wa 12 2025, 2005, samahani. Ni binti wa familia ya jamaa la Wanyamocha, kabila la Awashi. Jina la baba ni Pascal Akili, jina la mama ni Sifa Safari. Elimu.
Marehemu alimaliza shule la msingi na kupata certificate Epe Sifa 2018. Alisoma technique sociale shule la sekondari Collège de la Charité. Alifanya Exetat 2023 ila hakufaulu. Kazi. Alikuwa mtangazaji wa King Villa TV. Alikuwa memba wa shirika la Great Service na Emblem of Jesus. Pia baba yake ni memba wa umoja wa mashirika wa wakimbizi Tanzania. Dini. Maisha ya kiroho. Linda alikuwa akijiunga na kanisa la Jesus Temple 2024 na alikuwa mwimbaji
Janja, ujitahidi usisimame hapo. Ujitahidi usichoke hapo.
kwenye kanisa la LCC Bethel. Linda Akili mnamo tarehe 19 mwezi wa 7 2025 Jumamosi na saa 6 usiku alipatwa na mshtuko wa moyo. Familia ilimwarikisha hospitali hapo Main Red Cross. Ilipofika majira ya saa 7 usiku akakata roho, ambayo ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 7 2025. Kifo. Marehemu alifariki mnamo tarehe 20 mwezi wa 7 2025. Aliacha mtoto wa kiume mmoja mwenye miezi 5. Hapa duniani Linda Akili ama Baby aliishi miaka 19 na miezi 7 tu. Shukrani kwa familia la Washi. Shukrani kwa wote ambao wamehudhuria toka msiba ulipoanza na hadi sasa. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuongezee neno moja, maana tunaweza tukaenda malaloni, wakati tutatoka tunaweza
Asifiwe. Kijiji karibu, na baada ya kijiji Umoja wa Mashirika Tanzania mtasogea, muwe karibu.
Oya, oya vipi?
Kaa chini sasa.
Ona.
Niweje?
Oya.
Niomo watanitumia kwa habari ya sauti na nitaongea Kiswahili, sina tatizo na sina wasiwasi.
Mwanangu, tulie bana. Kuna masteni ziko nyuma yenu, mwache kusimama. Hapo hapo hivyo. Alali. Huyu yetoba. Kambua. Wanjo wetu wewe.
Huyu marehemu alikuwa akiishi kwenye kijiji cha Elo ya sita. Alikuwa anaishi kwenye kijiji cha Elo ya sita, kiko kwenye zone ya 10. Na kabla mimi sijaongea, lenje lipo kwenye kijiji, tunamkaribisha Mama Desone ili aje akaongee neno kwa ajili ya mtu wake. Karibu Mama Desone.
Achana naye bwana.
Mbona huyo nani?
Acha sasa kumsumbua, si mshaelekezana.
Sauti sasa zinaingia huku.
Naona Mama Tezone hayupo, nitachukua nafasi yake kuwa kama vile Tezone na kuwa kama vile mwenyekiti wa kijiji. Sisi kama vile kijiji cha Elo ya sita hatuna mengi ya kuongea, na kama hatuna mengi ya kuongea ni lazima tumsindikize na heshima za mwisho. Na waomba dakika moja watu wote tukae wima ili tuwe kimya kwa kumsindikiza dada yetu. Asante, simamia. Kaeni chini wa ndugu. Huyu dada yetu aliyetuacha kwa leo, tumeishi naye kwa muda mchache. Aliyempenda kutuzidia amemchukua, atachukua wewe na atachukua na mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Na habari nyingine tunayoongea sisi kama vile kijiji, lolote lenye mtakaposikia usilijibu, tekeleza jinsi familia ilivyozungumza. Na wakati mtakapoenda malaloni, ni lazima murudie hapa kwenye kijiji cha Elo ya sita ili muje mukule nini? Chakula, hapana maji, hapana uji. Ndo nilipenda niwaagizie, na nimeshukuru kwa majirani wote kuanzia madezone, made village, made cluster, wandugu, marafiki, makanisa, na wapa asante na tena nawashukuru kwa kazi mulikuja kutusaidia kwa siku ya leo. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Umoja wa Mashirika, karibu Tanzania, Umoja wa Mashirika. Baada ya hapo kanisa muwe tayari. Karibu.
Nini umoja wa mashirika?
Bwana Yesu asifiwe. Nasimama kwa niaba ya Umoja wa Mashirika ya Wakimbizi Tanzania, ambayo tuna baadhi ya mashirika yanatoa huduma hapa kambini, lakini makundi mbalimbali, na mimi naisimama ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Mashirika ya Wakimbizi Tanzania na makamu yangu yupo Dar es Salaam. Shughuli zetu tunazifanya hapa ndani kwa yale mashirika ambayo hamuyaoni rasmi sana kama mnavyoona NRC, World Vision, lakini tuna makundi mbalimbali na mashirika ambayo yanahudumia wakimbizi kama wasiojiweza, nyewe wenyewe mnaona kwa shughuli wanazofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi binafsi kwa niaba ya Umoja wa Mashirika Tanzania Refugee Lady Organization Network, naomba tu nitoe pole kwa familia ambayo ilipatwa na msiba huu. Dada Linda na sisi tulimtambua kama mwana maendeleo na alikuwa na mchango mkubwa katika dhana ya wakimbizi hapa kambini Nyarugusu. Wakati tulimtambua anaanza shughuli zake kwa Villa TV, lakini alikuwa kwenye shirika la Emblem of God, pamoja na kuna group lingine la Sociale ambalo wako hapa pia wanajikita na vitu vya kuendeleza maendeleo. Wito wangu tu kupitia hafla hii ni kuomba vijana wenzangu kwamba Mungu alituumba na maono. Hayo maono hayatakiwe yaishi kwenye udongo. Kama bado tungali hai tuyatumie, kwa sababu nguo unayovaa, maiki unayotumia, kamera tunazotumia ni product za akili za watu ambazo Mungu aliwaumba nazo, sio uchawi. Tunaamini pia kwako kijana, una vitu ambavyo uliwekwa ndani yako na wewe unatakiwa uvitumie kwa ajili ya kusaidia jamii ya wakimbizi maadamu tuko kwenye ugeni ya nchi ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenzetu vijana waliopo Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, ni wakimbizi ndio wanahudumia wengine wakimbizi wenzao. Na sisi tuna nafasi ya kutumia fursa hii wakati UNHCR budget inakuwa na shida, kale kahela ambao tunatumia kutoka Marekani tuyatumie pia kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu wakimbizi, maadamu hapa kungali shida ya chakula. Basi kwa sababu nimesimama kwa niaba ya Umoja wa Mashirika ya Wakimbizi Tanzania, niombe kutambua uwepo wa King Villa TV, karibuni. Lakini niombe kutambua uwepo wa Great Service and Emblem of God, na wenyewe wakaribie. Lakini pia nitambue uwepo wa group ya Technique Social ambao tuko nao hapa. Lakini pia nitambue uwepo wa kamati yangu ya network, kama kuna yoyote mtu kutoka network, Tanzania Refugee Led Organization Network, karibuni pia. Asante sana Tanzania Refugee Led Organization, tuna viongozi wengi. Basi niombe basi kwa nafasi hii mtuwie radhi kwamba tutakuwa na nafasi chache ya dakika fupi ambayo tutakayotoa kwa ajili ya haya mashirika ambayo alikuja kumsindikiza dada yetu. Kwa nafasi hii nitoe dakika moja kwa King Villa TV ambayo ndio ilianzisha kabisa kumtambulisha dada yetu katika kambi ya Nyarugusu kama mtangazaji.
Kampuni yangu ya zamani siwezi kaenda sisi wote. Kampuni yangu siwezi nikaenda, hakuna mwingine tena.
Watakuwa na neno fupi, baadaye tutaendelea na utaratibu mwingine.
Wangene ndio wetu.
Ya, kwa niaba ya King Villa TV tunatoa pole kwa familia pamoja na ndugu, jamaa na marafiki ambao wameguswa na msiba huu.
Epa. Kwani mchawi?
Miaka miwili iliyopita na nusu tulimpokea dada yetu ambaye tulimfahamu kwa majina ya Alinda Akili almaarufu Baby Boo. Kwa hiyo kufuatana na hivyo tulifanya naye kazi kwa amani na upendo, na mpaka sasa kampuni inaendelea kutambua mchango wake kwa kile ambacho ameenda kukifanya. Kwa hiyo kufuatana na hivyo, familia yote ya wanahabari iko kwenye masikitiko ya kumpoteza dada yetu na ndugu yetu. Kwa hiyo kufuatana na hivyo, hatuna mengi ya kuongea, bali tutamtaka alale mahali pema, na kampuni pamoja na familia ya wanahabari tutaendelea kutambua mchango wake kwa kile ambacho ameenda kufanya kwenye industry. Asanteni.
Shukrani. Basi tutoe nafasi ya dakika moja kwa group social kwa ajili ya poem ambao wamemwandalia ya kumwaga. Dakika moja
Unasogelea nani? Unasogelea maiti yenyewe.
watu wa group social.
Oya jamaa. Mtikise ule jamaa pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Mtikise huyo jamaa.
Sawa, ni mwandae ndugu yangu, karibu karibu.
Wewe je, yala la kushuti na wenzako tulia tuite na kanoni wewe. Baba wanatumia nini? Wewe.
David aitoa.
Huyu amepata.
Warefu hawa nyuma tena.
Tuonekane.
Shida. Yaani mimi shida kitu kwa kinanikwaza. Kwa kamera ishoot na simu yote.
Wewe hauna simu usiseme hivyo.
Hapana, simu za wanawake.
Ovyo sana Nyarugusu. Tony.
Sasa makamera huwa wanapigwa.
Mbavu.
Janvier nana maliza tontongoze.
Hiyo alijua dada. Nilijua tu.
Maliza hapo tukutane baadaye.
Toke kule watu ya sosiale upendo.